Na utamaduni wa Kiislamu uliopatikana Kilwa, tuhuishe mambo ya Kilwa ili angalau turudi kwenye asili yetu na tuone kwamba Uislamu wetu umetokea wapi. Jamani, wazee wa Kilwa, wazee wa Lindi na maeneo haya yote kwa ujumla, hakuna watu wenye fahari kubwa kama nyinyi katika nchi hii. Hakuna watu wenye fahari kubwa kama nyinyi, kwa sababu Kilwa ambayo ilikuwa na dola kabisa, ad-daulatul islamia, ilikuwa na dola pale ya Kiislamu na pesa zao walikuwa nazo kabisa, naam, zenye thamani kubwa. Alafu nyinyi muonekane kama watu wanyonge wanyonge. Kwa lipi linalosababisha muwe wanyonge watu wa namna hii? Kwa hiyo tusimameni tuone yale ambayo yanafaa kufanywa yafanywe, na mimi inshallah, kwa sababu nimefufua, nimeuita mradi, ni mradi ambao wa kusimamia mirathi ya Kiislamu iliyoko eneo hili la Kilwa. Baada ya kuzungumza hayo, maneno hayaishi na utamu kama alivyosema Sheikh Ngeruko hauishi, kwa sababu tunatamani tuzungumze kutwa nzima juu ya uchungu wa swala la Kilwa. Sheikh Hussein na Sheikh wa mkoa, naomba mtengeneze vikao au makongamano madogo madogo katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Lindi, na mnaweza kuwashawishi Sheikh Mongoshi wa mkoa wa Mtwara, mkajaribu kuzungumza, mkawaita watu ambao pia wana uwezo wa kufikiri. Khalifa Londa pale yupo, amefanya kazi serikalini muda mrefu, anafahamu mambo mengi. Mkawaingize watu wale katika kamati, tukazungumzia masuala ya Kilwa. Mada ni hiyo tu, huku sasa hivi hatutaki mada nyingine. Mada yetu si ni hiyo tu: Kilwa, maadili, tabia njema, uchumi, elimu. Hayo ndio yanatosha, ndio mambo ya kuzungumza, kwa sababu katika ucha Mungu sisi tunamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namkumbuka shekhe wetu, Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu, Sheikh Ali Komorian, kwenye maulidi mamoja Dar es Salaam kule, simama shekhe mmoja akazungumza, bwana jamani, Waislamu na hasa walimu wa madrasa tuswali bwana na nini, tuswali sana bwana, ilikuwa ni mada msingi, kwa sababu kuwahimiza watu kuswali, na watu wa madrasa saa nyingine labda anataka kupiga madufu tu, hataki kuswali. Alizungumza jambo zuri, lakini yeye aliposimama akaona, sasa tena anataka kuja kutufundisha kuswali huyu bwana. Akamwambia shekhe, usitufundishe kuswali bwana. Sisi kuswali hapa mjini mashehe wote na walimu wote wa madrasa wanaswali, labda kwenu shamba Temeke wapi nini. Sasa sisi hatuwezi kumfundisha kudhikiri au kumfundisha kumcha Mungu au kuswali, na haya maneno yote ndio kazi zenu nyinyi kila siku mnafanya. Ndio maana unaona mashekhe waliposimama hapa, Shekhe Mtupa, Shekhe Huseni, Shekhe Ngeruko, Shekhe Jongo, wote wanazungumzia masuala ya Kilwa, maadili, tabia njema, uchumi pamoja na maendeleo mbalimbali ya elimu na nini na nini. Na hayo ndio ambayo wataogelea sasa mashehe baada ya hapa. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya niseme kwamba hili kongamano nimelifungua rasmi. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.